Nateseka mimi mzee wangu, yaani nikiangalia familia, mimi mwenyewe niko chini mpaka leo, matibabu imekuwa changamoto. Najiuliza sasa, hii hali itakuwa hivi mpaka lini? Mke wangu anapambana vya kutosha, lakini msaada bado umekuwa mdogo, maana hata ndugu pia ndani ya familia wengi wamekaa kimya, hawataki kutoa msaada wa kitu chochote. Mi mke wangu hata mwaka juzi amefiwa na baba yake mzazi, kwenye msiba ameshindwa kwenda kwa sababu anajiuliza, mi nikiondoka huyu nitamwacha na nani? Hebu kufikiria hapo mzee wangu. Alafu hospitali wanatoa majibu tu ambao wao wanaona kwa upande wao ni mepesi na rahisi, wakati mimi nateseka. Da. Habari yako Faza? Shikamoo. Natumaini utakuwa mzima wa afya. Kijana wako hapa Shauri Mbao. Samahani kwa hizo picha ambazo nimekutumia, lakini nimeona bora nikutumie ili ujue vipengele ambavyo nilijaribu kupitia, kwa sababu kama hivyo vidonda nilipata, wanadai kwa sababu ya kukaa kitako muda mrefu, na nilivyounguza karibia mwaka na nusu. Ilikuwa kila nikienda Moi wao wananiambia nifunge na asali, kila nikienda wananiambia nifunge na asali. Ikafika hatua nikawa ndo na hali hiyo ambayo yani mpaka mfupa wa kalio ulikuwa unaonekana. Samahani mzee wangu. Na baada ya vipimo ndo akaniambia madaktari kwamba hizi nyama kwa kiasi kikubwa zimekufa, kwa hiyo inabidi tuchane, tutoe nyama zilizokufa ili zibaki nyama hai, kisha washone. Na huo ushauri alinipa mtu wa nje tu anaitwa Adam Damson Senkule kwamba bwana, nenda kitengo cha sajari pale Muhimbili watakusaidia. Moi hapo utakuja kupata matatizo. Na kama unaangalia hiyo paja ya mkono wa kushoto hiyo ambao waliweka alama, hata hilo paja limefanya kama limemwagika, yani nyama kama zimejiachia hivi. Ndo niko hivyo mpaka leo, na nilishakuwa nimewauliza mara nyingi hospitali kwamba mbona hili paja liko hivi tofauti na hili huku, na wanaambia au kawaida, utarudi tu kwenye hali yako ya kawaida. Sasa jiulize mzee wangu, nimeenda hospitali nilikuwa natikisa vidole, baada ya upasuaji ndo nimepata hiyo hali ya kuparalyze, mgongo umevimba upande wa kushoto kwa ndani, vidonda ndo kama hivyo nilishaviuguza vikafika hali hiyo, mpaka yule mtu aliniuliza, sasa kama itafika hatua hivi vidonda vitaenda zaidi, watakata kiuno? Mimi walikata miguu, wewe watakukata nini? Maana nimekuja kwako mzee wangu, najaribu tu kutumia baadhi ya vitu ili uone kijana wako jinsi ambavyo nateseka.